Isra Patrick Mwenda inamkuta Edwin Balua, penyeza mpira ule. Edwin Balua ni left footer mzuri, kuna wakati anapata ugumu unapokuja mpira mguu wa kulia, lakini anajaribu kufanya kile kinachowezekana.
Na aliweza kugusa wa mpira lakini alikataa nahodha Kevin Kingu.
Ladack Chasambi katika nafasi, no, wow! Sadio Kanoute Putin weka kamba bora kabisa katika dimba hili, kona tami na chongwa na bwana mdogo Ladack Jumaa Chasambi, wakati Imani Kajula, ofisa mtendaji mkuu wa Simba, na mashabiki wa Simba wananyanyuka kwa furaha. Azam Complex iko maridadi, mzaramo wa Simba Dr. Mohamed Hamis wanafurahia kabisa namna ambavyo Sadio Kanoute kaangalia Tabora United wamekwenda bila guard, kagawa wastani kwa idadi, chuma imekaa, ameizungusha John Noba, ameona mpira kama cheche tu. What a goal, what a header, mbali sana kule singeweza kufika. Moja.
Aliweza kuwaibia walinzi.
Naji Musa, Naji Musa, wow! Mwamuzi anasemaje? Kaambia boli ichezwe. Afanalek Amina Kiana kaambia boli itembee. Mzamiru Yassin inaweza kuwa ni counter attack bila shaka. Edwin Balua! Edwin Balua anaweka kamba hii. Ukisikia utaua ndo kama hivi. Tabora United walijaribu kwenda kule wakapiga mkwaju mmoja mmoja kupitia kwa Naji Musa. Mwamuzi akasema mpira ukuvuka goal line, boli itembee. Counter attack moja ya kibabe kweli kweli. Simba anafanya maangamizi hapa, wanamkumbatia nyuki na manundu hawapati hapa. Edwin Balua wanamfuata referee kwamba mambo yalikwendaje. Pep Guardiola mnene na kwenda kumpongeza. Tazama mambo alivyoanza kwa haraka kweli kweli, mbali mno. Shambulizi la kujibu Ayubu Lakred ikapenyezwa kwa Edwin Balua, lakini Tabora wanacholalamika bila shaka, anasema mpira ulivuka goal line, Balua akaweka kamba hii
Lia huku nasimulia muda utoshi. Hiko ndicho ambacho Tabora United unakutana nacho katika wakati ambao waliamini wao wamesawazisha, uligonga mwamba, mpira ambao ulikwenda, Ayub Lakred akaukamata, akaanzisha movement, mpira ambao hii ndio ile Naji Musa kwanza alijidai kuweza kupokea ule mpira katikati ya wachezaji watatu wa wekundu wa Msimbazi akiwa na eneo kubwa, akafanya uamuzi fataki moja matata sana ambayo inamuacha Ayub Lakred asijue kipi cha kufanya.
hiyo hapo, was a goal. Mpira ukajaa kambani ile. Beautiful goal. Beautiful goal.
Imedunda ikaenda ndani na kisha ukatoka nje.
Beautiful goal.
Kibaya zaidi ni kwamba kwenye incidents kama hii imetoka Simba wakareact kwa haraka sana kwenda kupata bao la kuongeza. Hapo baada ya Ayub Lakred kukamata huo mpira, wakaanzisha hapo shambulizi la haraka kwelikweli, wakati ambao wachezaji wa Tabora kwa wingi wakiwa wamesogea juu na wengine wakienda kuzozana juu ya mwamuzi, ndipo ambapo Edwin Balua anakwenda kushindilia msumari wa pili.
Na mara nyingi kwenye matukio kama haya ndo yanahitaji hizo tunasema concentration, kwa sababu referee kama amesema sio goli.